Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Kama niko na goons, tulikuwa watu kibao tumeconfront tu dem. Sasa si mimi ndio nimebaki nikaekwa ndani. But
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Unasema ulitiwa mbaroni.
Yeah. Ilitiwa kama na ride nduthi. So there was no even intention of sijui mixing what they were tuseme tu walikuwa they knew they have backup. So who's the backup?
That's the question. Because ukitry kuiangalia unashindwa, so what's the political connection? Banning it for them or keeping it? Minda I'll go with
You need to say ban.
'cause hata tukisema controlling it for them, kwa zile una, let's say unaingia X, kuna mahali kuuliza age, so unaeka tu age yote. Yeah. Si zote mnaweza tu isomeni adult, but you are a minor. Na hey, so hapa ndo kuna kitu parental controls, but how sure you are as a parent that utacontrol kila kitu?
Iko Nini Episode.
Iko Nini? Yeah?
Hii ni episode.
Mi najua tu hii episode kuna watu hawako, kuna watu bado wako China, yeah?
Oh. Eh? Oh, kuna tu missing in action, eh?
Kuna watu wako MIA.
Ami nakuanga rada hizi nini?
Yes. Si uendelee basi. Yeah.
Episode 677 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yep.
Yeah, how you been?
I'm good.
I think the last time tulikuwa studio mimi na wewe it's kitambo.
Ish.
Damn. Zaka ametuhepa, I don't know why.
Zach.
Amesema ati kuna vitu anafanya kwa keja. He's doing something constructive.
And we all know what that is. Eh? Wajua mwanaume akikama kwambia kuna kitu tunafanya hapa, sijui unamwambia si nikuja nikusaidia, kwambia hapana, wewe endelea tu na show. Eh? Kimwambia nipe hata maji ya kunywa, hapana, we kaa hapo ndakuletea.
Tumeletewa hadi mkate.
Ya kukeep hapa ndo tusiende.
Tukipapa. Sijui kaa tunakula mkate, yeye anakula nini huko.
Jamaa anakula na si mkate. Yes.
Ah, okay.
Pengine ni ile daily bread.
Ile daily bread.
Yes. Buttered.
But it's almost nani Mofa alikuwa na birthday on weekend Sato. I don't know what he was doing huko. I think he got a Tesla. Najua tunaweza fikiria alikuwa anaitest.
Nilimwona kitesa ndani ya Tesla. Kasema, ugai jo, ama muende China rudi na ka EV.
Na ka EV. Hiyo ilikuwa sijui what model. I think it was a model 3 or something.
Happy birthday to him.
Yeah.
Happy birthday Mwaf. Na nilimwambia achukue, unajua huko ni China. Kenya tushazoea keki za kawaida, sijui chocolate cake, vanilla cake, fudge, strawberry cake, unajua.
Fudge. Fruit cake.
Nikamwambia ni aje, bro, wenda tu get two frog and snake cake, then antumie pay bill.
I think by the time watu wanaona hii itakuwa ya Zaka. Yeah. Joka waga amefuatana tu.
Wanafuatana.
Si unaona hata sasa amefuatana hivi.
Unasema huyu ndo 6-7.
6-7, 6-7.
6-7. Wanafuatana fuatana.
Zach
Uko sure Zaka hakuwa anajua Mwafa na Kamleo akaenda kumtegea airport?
I think so. Zile za angalie suitcase kwanza.
Zintoka under the mtupe msanye technique.
Hayo mtupe msanye technique.
So si ametutupa hapa ya wa airport ndabebe mabaga pikule.
Juu anajua si hatuwezi toka hapa, like tuko lockdown.
Exactly. Hey.
Alikuwa maeria zingine alikuwa anatushow hapa before. Yeah. Alikuwa ameenda ni wapi over the weekend.
Mr. Zack. Huoni ile clip ametushow hapa hivi?
Hiyo clip hiyo assassin pia.
You should go out more often.
Assassin kama robo. Robo.
Eh?
Robo jo, mi weekend karibu ni dedi. Namuuliza assassin nini jo?
Eh.
Nani alikuwa anataka ku assassinate? Ai bana, nilikuwa mali ingine jo huko kwa bush huko zinaitwagaje? Kwa ka reserve huko.
Mm.
Kidogo hii nyoka karibu ni ume.
Mm.
Naambia nyoka aje? Uliona hapa?
Hapana.
Unajuaje? Nilisikia. Nilisikia zile sauti za nyoka.
Mm.
Ai.
Huyo mzee atatusumbua.
Kashindwa, what do you mean? Kidogo ngoja nikuonyesha, ameleta video.
Eh.
Naona tu assassin anatembea, anatembea, akishoot video hapo. Kidogo anaenda kuweka video chini.
Mm. Sijui alikuwa tafuta shot gani. Mm.
Ndimchukue.
Mm.
Kidogo then oh my God, mchukua kamera ametoka mbio.
Mhm. Mm.
Ati hiyo ndo nyoka.
Tujiona, let's get to a. Ati
Aya, jamaa ametoka siaka mbaya. Ati huyu jamaa, sasa tukisikia hizo ni cricket.
It's ni cricket.
Cricket zina normal cricket sound.
Huh? Mm.
Jamaa ametoka teke bana.
Mm. Yeah. You for weekend ilikuwaje?
Weekend imekuwa true.
Mm.
Saa to tena niliata kwenda ka jogging kidogo.
Mm.
Juu nilikuwa napeleka gari kwa assessors. Unajua June ndo time ya kulipa insurance.
Mhm.
So GZS nimepelekwa ichekicheki. Jamaa juu anaangalia dinga juu. Kulikuwa na gari ingine hapo, kuna mtu alispend like 10 minutes ashamaliza. Huyu jamaa nimeona ashachapa 30 minutes. Anakagua anafungua hii.
Mm.
Nashindwa bro ni nini jirada yote.
Mm.
Katu nichapia report haiko.
Mm.
Unaona, nikamuita kando hapo nikampiga lecture mbili tatu.
Mm.
Dinga tu iko sawa tu, the usual.
Mm.
Kuna mali ameona asiangalie sana.
Asiangalie sana.
Hiyo tena ni utiaji.
Mm, uko brave, eh? Napeleka GZS nini? Assessment, eh.
Assessment hapo.
Mm.
Alafu sasa siku hiyo umeipeleka assessment, mara ndo akifungua akiwasha gari unajua kuchange gear, zile nini side mirror uchange, na kama una reverse ina slide inaenda down, unaona nyuma.
Mm. Mm.
Kirudi driving ina hizo maposition. Side mirror all of a sudden inaanza kupiga kelele.
Mm. Ile max.
Tak, tak, wacha hiyo.
Eh.
Kuna hii side mirror yenyewe.
Oh, a new one. A new one hujui.
Unashindwa ni nini tena najua. Kidogo jamani ameka dirisha down imeenda vizuri. Akaenda kuweka juu
Mm. Mm. Mm.
hizo dirisha pia affectiwa na weather.
Mm.
So zile mvua inanyesha nini dirisha ina slide.
Mm.
Siku time jua ikiwa kali inakwama. So dirisha tena imekwama, sijui ina baridi.
Hivyo ndivyo unaambiwanga na mechanic. Unajua sasa hii, unajua akiona this is irreparable. Nasema hii sasa unajua kukinyesha inakuanga kaka. Oh.
Ile jamaa tulia.
Mm.
Tulia. Wacha usorораji mingi.
Mhm.
Gari iko true. Inaenda nini? Ukiangalia taya mpya, brakes nini, kila kitu iko true. Sororaji tu ndogo ndogo tu.
Mm.
Kabidi amejipa shughuli. The rest of the day nilikuwa tu napiga job ingine kwa keja, nikiangalia vitu za ball hapa na pale.
Mhm.
Check pia vitu online.
Mm.
Then Sunday kakubaki tu pia nimechill tu kwa crib.
Mm.
Kaandika vitu. Basically hii weekend imekuwa tu kuchill.
Mm.
Nilikuwa na try kurest, pika gongo ukuta.
Mm.
Kwa tu naandika maripot hapo kiasi.
Oh, okay.
Wewe yako imekuwa
Pia mimi imekuwa poa, nothing major.
hujafanya wedding bado?
Ah, over the weekend How many people am I marrying?
Yeah. Hapana, siku weekend ingine ulikuwa unachoma nyama.
Yeah.
Nikajua ndo rurasio. So hii nikajua
Ah, zi. Ah, hapana, ruracio ichomangu nyama. Unless sasa ni hizo ya mwisho sasa. Kuna ile yenye nasemanga ni ya kukata shoka inaitwa gurario.
Si ndio? Sasa mimi nilijua hiyo ndo ile last weekend.
So hiyo ni hiyo ni wenye mabazu, hiyo wenye wamekomaa.
Yeah.
Me, I'm not sure yet.
Yeah.
But ilikuwa nachoma nyama, hii nyingine nilichoma picha. We?
Ulichoma picha wapi bro?
Wow.
Usichome studio.
Hey, where do I start? Hey.
Let me okay. Ulini drop wapi Friday?
Ngara.
Around what time?
Ilikuwa around 10:30 hivi.
It's going 11.
Yeah, around 10:30 11 hapo.
11. Yeah. So nimekuwa picked up na boys wangu. Kwanza mimi ndio nilikuwa nimemweka. But sasa kufika hapa, I think aliningoja hapo for like an hour and a half hivi. Because tulitoka hapa tukaenda na Jorobo, lazima ufanye shopping.
Yeah.
Every section na ni detailed. Tukangoja hadi utafute sijui ni Greek yogurt, sijui what. Vitu funny funny. Anyway, by the time nafika hapo akaniambia, "Ah, wewe nimekungojea." Kwa ilikuwa tatu tuendanishe tu home. Nimekungojea bana. Nini nini nini. Ah. By the time nafika hapa napata sema, sasa hata nimeona nianze hii drink nikikungoja. Ah, nikamwambia sawa, wewe maliza tuishie. But akaniambia, kuna event fulani, place fulani nataka tuishie just for a few and then we call it a night. Nikamwambia, sawa, haina noma since nimekukalisha sana. Ndio hao sisi, I think tunaingia hapo around, was it 1-ish hivi. Of course tunaenda, the place is packed, good music. Sitaki kusema ni what type of music because watu wataitafuta tu. I don't want to mention the place because of what happened, what transpired.
Yes.
So I'm there nini, place tunakaa opposite naona there are two, kuna two buddies. There's a small confrontation wako nayo and then one goes, one comes back. So fast forward, niko mahali sasa naona okay, sasa the night, unajua sasa sisi nishafika ile miaka ya ikifika time fulani I'm feeling sleepy, I just want to go home. So of course I have two phones. So one has, I need to transfer funds to the other. But nikitoa nini, niki exchange sim cards, eh? Kumaliza hizo transaction naangalia, see, I have to put back the SIM card to my other phone. Kwenda kuweka, sioni simu. So you start suspecting this person who's next to you. Where's my phone? Then of course ikakuwa ni commotion there and there, hapa mbili tatu, and ikaenda up I'm being reported now as ni kama nimeleta mtupe msanye tactics. So unajua ati ni yule ati una accuse mtu ameibiwa simu, sasa ndio sasa muende na simu yake. So of course they say they're going to report. So lazima ufuate ujue like what is it umefanya na you're the one mwenye simu imeenda. Of course I go there, nafuata. By the time there's a waitress and a bouncer. Sasa wamescore two day. Mi nimefuata nyuma. God. Of course kwenda pale nikageuziwa, nikaambiwa sasa mimi nilikuwa na goons. At this time mabeshte wangu wameishia, so I have no one to call. Kama niko na goons, tulikuwa watu kibao, tumeconfront two dem. Sasa si mimi ndio nimebaki, nikaekwa ndani. But
Hold up, hold up, hold up, hold up, hold up. Unasema ulitiwa mbaroni.
Nilitiwa mbaroni jo. Kitu ilikuwa funny, mali nilijua sasa okay, things are getting serious. Niambia buto, ati unasema nini? Toa kiatu ingia hapo ndani. Toa kiatu moja.
Ulitoleshwa mpaka njumu.
Of course nikakwara. I was very unresponsive. Nilizua. Of course kulikuwa na shika mshike pale. Kwani nakunaga hata sikuangalia. But nikapata there were two boys who had also been roughed up. So we all had a rough night.
Yeah.
We're going through a rough time. I was there, one was sitting on the floor. Kamuuliza shida nini na huyu? He was growling.
It looked sickly. Kamba tu is drunk and sasa ni matei zake. Na wewe niko na randa randa.
Mm.
Ah, okay. So I still have the other phone. I call my guy, but niko nimeinsist.
Mm.
Huu mwenye amekam kunireport pia.
Mm.
Like kwendani.
Uko ndani, yeah.
Yeah. Of course huko nasikia kichant.
Mm.
Sema oh sijui nini. Nimegeuzwa hata noma ya kuwekea watu mchele. I was,
Ah, la, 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 la. Hiyo yote uliandikiwa. Eh?
No, but no, it didn't get hiyo time sasa sijui. Kwa sasa nimekuwa ndani namuuliza through that car. Kuna ka clip fulani, kuna ka clip fulani. Hizi vitu happen very weird. Cause before Mwafa ishie, kuna ka clip fulani alikuwa na enjoy ati vile the boy fulani amebambwa, alafu anapatia watu a tour around the holding cell.
Mm. Yeah. Yes.
Niliona jo.
Mm.
Of course I could smell some shit, some peace.
Mm.
I think hata the smell ya nini, smell ya naitwaje? Smell ya sweat ya previous inmates bado iko hapo.
Yeah. So unasema ule beshte ya mwafu maybe alikuwa shawekwa pia huko.
Ah, yeah. Oh, and here I am now. Fuck.
Bro, ujaikaa kwa ujaingizwa sel.
I go like, damn, this is so embarrassing. Msijaibambwa.
Ai, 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 ai.
Si tulikuwa na hiyo episode hapa hivi nikasema mimi the worst ishaini happenia.
Yeah. Mm.
Nikicome into what with law.
Mm.
Niitangwa conflict with the law.
Conflict with the law. Mm.
Ilikuwa 31st 2014. Ile club hopping.
Mm.
Nimetoka hapa, nimeitiwa na dem mwingine pia kwa club fulani.
Mm.
So I was just trying to hit two birds with one stone.
Mm-hmm. Kashikwa somewhere hapo in between.
Two birds with one dick.
Yeah. Ay, ay, ay.
But ni kitambo, but it was, but I ended up zote zika get loose.
Yeah. Mm. Mm.
So niliwekewanga tu chain and that was it.
That was it. Yeah.
Nikawadunga jili.
Mm.
But sasa this one, si niko asa niko ndani, nimesikia sijui what whatever pale niko zile I know my rights.
Mm.
Kamuuliza why am I here? Wewe ukaulizwa juu umenieka hapa, umenieka kwa nini?
Yeah.
Na nimerekod wapi ati niko hapa ndani?
Mm.
Unajua? Sasa of course nikapigia boys wangu fulani. Shout out to him. Akakam akasema wacha kama atry kwa situation.
Mm.
So he's an officer of the law somewhere.
Mm-hmm.
So there for like maybe 30 to close to 1 hour.
Mm. You are a guest of the state.
I was a guest of the state.
Yes.
But nikatoka nikarecord statement, I got my story straight and nikasema actually it's this one.
Mm.
And of course wale walikuwa wameni rough up, unajua sasa ameanza kunyenyekea.
Mm-hmm.
So I leave, kambwa like we come back at like 8 a.m. So tukachill na yeye hadi like 8 a.m. to record statement. And I went home. Saa normally huwa alikuwaga Facebook live jo.
Ay, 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 ay. Yeah.
And they're like, oh shit, tomorrow morning niko NGC. So nimeshinda tu nikirefresh tu.
Yeah.
But it didn't have to get to that, but I was just a victim. And shit can go wrong very quick when you're a man. So quick. Paka najiuliza nimejipataje hapa?
Mm.
Eh? How? How? Unamangwa na umemangwa phone.
Alafu bado unaenda unatiwa mbaroni.
Yeah, mazi. Na with new charges. So of course, sa shida ya Kenya ni whether you are, kama if you are criminal or innocent, pale huwezi toka ovyo ovyo.
Mm.
Lazima u dig deep into your pocket. So I made some few calls here and there.
Yeah.
Niko na fun drive.
Ndio utoke.
Lazima utoke Lazima utoke ka kitu.
Na wewe ndio uliibiwa. Ah,
Ndio utoke. Well, anyway. Yes, yeah, so that's what happened. So by the time someone called, it was around, there's a guest we were trying to have to on the day we are recording. So ulikuwa umeniambia, nilikuwa nimekusha unikumbushe. So of course I had gone to inquire about the footage, of course, because to clear all the allegations. But the joint has been reluctant and unresponsive. So I'm wondering what's going on. Yeah. But while wondering, start joining 1 and 2.
Yeah.
Yeah. So I had a, for me it was a normal weekend. Nothing to report about.
Kwa hivyo
Full of reports.
ushakula bure nukalala bure.
Sikula. Kulala maybe.
Ukungoja breakfast.
Nah. Nah. But that was it, man.
Pole jo brother. Na I think unataka kuiweka kwa weekend thing, eh? Kulala ndani bure.
Nah. So yeah, that was my nini. That was my Friday and Saturday.
What a weekend, eh?
Yeah. But sasa Sunday sana nilikuwa nataka kwenda kutubu dhambi. Then nikaona church ile place una nini? Kumejaa ngori jo. Kuna goons. Nashindwa what's happening?
A lot is happening bana.
Goons kwa church, wewe ndio unapenda kubonga about Yes.
Goons. Yeah, bro, niliwaambia goons.
And you said itakuwa open spree.
Yep. And prediction yangu inafanya nini?
Yes.
Si mnaiona?
Yes. Yes.
Na kitu nilisema kuanzia last year, alafu this year nika tena nika broaden up, unaona, cause what we saw, watu wakienda ile mbogi ikienda, ilikuwa ni All Saints Cathedral.
Yes.
Ah, totally.
At 10, 11.
Yeah, na watu wana discuss tu mambo post budget analysis. Post budget analysis, something that inaweza fanywa na anyone anywhere. Sikiri, budget ishasomwa. So watu tu wanakam kuanalyze, ni kitu haina pressure. Hata sijui kwa nini hao vijana walienda
Budget ilikuwa, is it a church thing ama ni watu walikuwa wamechukua church hall?
No. Ni watu walikuwa wamehire hiyo church hall.
Okay.
So To do their business, which was just going through the budget.
to do their business.
So si understand kwa nini goons wali wa attack. I totally don't understand. Because ingekuwa ni pre-budget, wangekuwa na excuse ya wacha tu attack kama wanataka kuharibu mambo ya budget. Ama wanapanga kitu to do with the budget. But ilikuwa ni post, just an analysis. So si understand kwa nini waliwa attack, wakamangia watu. Unaona jamaa jo anaenda kupanda stairs, mtu amevuka naye huko. Rarua watu manguo, watu walirushwa vitu. But the goons are here. The goons are here to stay.
It looks like they're here to stay.
Yeah.
Because every week, maybe the last week nilikuwa hapa, like last week nilikuwa nabonga about mtaa pia. There was like 2-3 weeks, eh? Wame nini? Wameterrorize hiyo area. Like walikuwa na target, watu wa kujog nini. Mtu tu amekaa tu ni kama ametupa rada, and then ukilose tu concentration hivi unavuka na phone. Walikuwa na target sana sana madem.
Goons.
So, and sasa now this, so the question was like the confidence that they had, and they were not covered up. The plates za their motorbikes, because they, walikuja kama na ride nduthi. So there was no even intention of sijui mixing what they were tuseme tu walikuwa, they knew they have backup. So who's the backup?
That's the question. Because ukitry kuiangalia unashindwa. So what's the political connection? Because like nimesema ni after budget, post budget review and analysis, si pre-budget, si nini, ni post. Kitu ilishafanywa, Mbadi akaongea, so Watu tu wameenda kuidiscuss how it was. So sijui hiyo no na fail kuunderstand politician mgani yuko na interest sana ya watu wakidiscuss budget after ishatangazwa. Unaona hiyo no me fail kuunderstand who. Hata nashindwa nani kususpect anaweza kuwa alitumao maguni.
Like such a thing happened in nini, in Nairobi. Like people can just come and disrupt orders of the day na nini. Na walikuwa wamefuatwa. Shida ni walikuwa wamefuatwa then wakarudi on foot. But anyway, that's the nini we are living in.
Walikuwa wametoka kidogo tena na wamerudi. So nashindwa hii hesabu iko wapi? Nani amewapatia hiyo access? Unaona, nani alikuwa huko ndani kwa hiyo meeting walikuwa na target? Unaona, ama ni discussion gani? What was so important about that discussion ukamua wewe ndio ivuruge? Those are the questions tunajiuliza bana. Na pia another question yao goons wanafikiria wataweza fanya hizo vitu wanafanya till when? They only have a few months after election imeisha. Na watu wanatumao goons wanafikiria nini kuharibu tu vitu hata zingine hazina msingi ama just attacking people because you can, eh?
Yeah. Na churches zimepitia. Yeah, because I think after yetu iraidiwe, kuna mbili tatu hivi zimeraidiwa. So of course this is different, hakuingia ndani, but it's just I don't know if places of worship zina receive is it tests? Kuna mtu alisema, "I will come in like a thief in the night."
Thief in the
Are these the signs? But of course nini was happening it nini also on Sunday. Is it kulikuwa na timu yako ilikuwa inacheza?
Ah, World Cup.
Yes.
World Cup on, Curacao.
Timu yako ni Curacao.
Curacao alikuwa hapo wakisema gini wasekao. Lakini bahati mbaya walipatana na the German machine.
German machine. Die Mannschaft.
Na hiyo walikuwa wanatumia nika World War II tactics, eh? Blitzkrieg, speed. Curacao alikimbizwa, brother. Ile speed ilikuwa pale ilikuwa noma. Unfortunately walikula saba, but fortunately wakafunga moja. And for us watu wa Curacao, that one goal is our first World Cup goal. It's very important. It's very divine. Hapo sasa ndio virginity imebreak. Hapo now we are no longer sisi makehe tena. Tushafunga.
You become men.
We become men. Hiyo ni Curacao, tushafunga. Alafu hiyo bao ilikam muhimu sana against the German machine. Very, very important. So Curacao 7-1 loss, but that one goal was very, very important. Hiyo bao tumeicelebrate. Nataka Curacao unajua is a country of roughly 135,000 people. Ni ile stadium ilikuwa imejaza more than three-quarter population yao. Unaona? So walikuwa wakiangalia wanaona hao watu wote wametoka wapi. Wajua una so many people in a single place.
People at once.
So for them pia ilikuwa ni it was an experience. Unajua, na they should pat themselves on the back waseme yenyewe hii si mbaya. We did good. We did well. We performed to our utmost best. It's our first World Cup. Tulikuwa tunacheza against team ishabeba the trophy 4 times. One of the favorites. So Curacao, so tunasema Curacao sijifinye sana.
It's Curacao, Robo, usijitetee sana.
Kabaya.
Nini, what is it called? Me my team won. Unajua team yangu ni Ivory Coast until otherwise. Unajua naanzanga na African teams. Hizo zikitoka hata si north huku down.
Like Africa, Africa.
Africa.
Si ya Waarabu. Of course sasa huko down south pia. Ese sasa ni north and south Africa zi. But nini Ivory ili surprise Ecuador. Ecuador
Ecuador, yeah.
ilikuwa coming to this World Cup had the best defense. So they've been very, hata kuna time hizo ma friendlies tu walichapa Brazil. Yes, although they were also playing a team that had just defeated France kwa nini yao. So mi nilibambika sana na hiyo nini last minute winner ya Amad. Yeah, so mi
True.
timu yangu na proceed.
Yeah, very true. Big up Ivory Coast hapo. The Elephants. So for me na support timu zote za Africa. Once Africa, always Africa. Pale tu chini tu South Africa ndio kidogo nimewapatia mkono wa buriani. Ni aje jamaa, kaeni huko. Hamtupendi, hatutawapenda. So on top of that, timu yetu moja Africa, Tunisia waliwekwa na Sweden 5-1.
Tano ju.
Hiyo Swedish House Mafia walikimbia, walikuwa na run riot hapo.
Kina Isak na Gyökeres.
Ai, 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 ai. Mpaka tukashindwa kwani Tunisia rada ni gani? Because that match for me it was supposed to ishi hata 1-1 because Tunisia is an African power.
It's an African power.
So ingefaa ishi na hiyo result. Result ingine ili tu surprise ni hiyo ya Netherlands na Japan.
Oh, 2-2.
2-2. Unajua always year in year out Holland hupeleka one of the strongest teams World Cup, but unfortunately waichukuagi. The closest walikuwa ni 2010 wakinyushwa na Spain.
We are nini, when they were finalists.
Wakicheza na Spain finali, but the rest haukuwa hawaproceedigi mbali. Very good team, very solid players, but then unapata wanakuwa mahali. But and big up Japan na niseme si wachanga.
Japan is not si wachanga.
Kuna hizi team, wajua kuna the traditional footballing countries za Europe especially na South America, but saa world ina change. Unapata ukiangalia Japan, discipline wako nayo, hata South Korea discipline maplayer wako nayo, wana work as a team, na ndio unaona wanaanza tu kuscrape in pole pole. Hata China itakam kupanda sana cause wana invest so much on youth development, so much na wana focus on one generation after the other, but hawa ni watu washa plan probably na in even 80 to 90 years wakuwa wanaweza beba World Cup. Kitambo si tunasemaga tunabeba next year, na sasa hatuna quality, hatuja invest on players, we've actually done nothing. Unaona, but hao ni watu wamepanga, wanasema hii generation wafike hapa, then the next wapande wapende.
Yes.
That's why they are doing very good.
And also we saw something that they do, but this we've been monitoring Japan's dressing room over the previous tournaments. Eh? But the surprising thing ilikuwa now fans cleaning up after the nini, their section after the game. Yeah. Mafans walianza kuokota matakataka huko and they left. Walipata the place. Unaona vile ulikuwa unaambiwa you leave the place as you found it.
Yep.
Yeah.
Wa Japanese kuna hiyo culture wanayo, a culture of respect, a culture of cleanliness. Kuna jamaa alifanyaga ka experiment Tokyo, na Tokyo is the most populous city in the world. Akatembea na socks za white cheki kila mahali. Huyu jamaa anafaa kuja Iko Nini ajue hapa ndo watu wanarepresent na socks. Hata unaona blue.
Hapana.
So akatembea, zilikuwa white, alitembea for long na zilikuwa white. Ewe jaribu tu hapa nje uone.
That which is the cleanest place hapa tao?
Tao place cleanest ni
Tuseme ile think ni Kimathi.
Biashara Street. Biashara Street wa clean, eh?
Na ukipata uto tu machuom za nini watu wamekata weight hapo.
Kuna kalena hapo.
Kuna watu wako na biashara zingine.
Kuna tu biashara waendelea kutu tuleni.
Kuna tu biashara twingine hapo.
Kuna kalena hapo watu walikuwa wanapenda kuachilia tu vitu hapo.
Because that's the thing. Nairobi kuna open defecation.
Bro.
Oh, is it utu tuchuom, I think ni after, was it after Nakumatt downtown? Ama ni hizi kulikuwa na moto pili kama alafu there was a directive lazima kukuwe na space between buildings for emergency exits. Sasa watu wamezitumia na emergency zao za mwili
So bado ni emergency exit.
during the day. Yeah, during the day.
Saka
Sitembe na wewe.
brother,
Unaona hiyo area yenye si wachana almost after every shoot. Like maybe tupatane hapo tukata lap. Si uliniambia umemiss sana kukata lap tao. Kuja nikuonyeshe sianga za watu. Za emergency exit.
Sitakwambia mtu amekazwa na need an emergency exit. Mi nakwambia unaona pale Haile Selassie.
Exactly.
Hapo tu hapo ka divider ka Haile Selassie outbound na inbound. Hapo opposite KRA tu, hapo opposite KRA. Pata jamaa ametoka amedownload hapo GB serious.
Huge file.
Huge file ilikuwa hapo, Epstein file. Na ni kando ya KRA. So sijua kulipa ushuru ni haki yake ama nini. Taoni messed up, brother.
That only mess. It's dirty.
Ah, we wacha bana. Ah, taoni messed up. Talking about dirty. Kuna country tukionaga kwa TV sana tulikuwa tunaona ikiwa dirty. Walikuwa na issue za mavudu. Kama ni mahurricane, hurricane zinachapa huko. Kama ni macyclone zinapiga huko. Haiti.
Hey, Haiti, yes.
Fortunately, Kenyans wakaenda huko, big up our officers wale walienda kusaidia na Haiti huko. Haiti,
Walienda kudeal na raia inaitwa
nani, alikuwa anaitwaje?
nani?
Barbecue.
Barbecue.
Barbecue unfortunately alikuwa boiled huko na the Kenyan forces. Kenyan forces walikuwa huko I think 2 years, they did good. Haitians ndo walikubaliana nao poa. Haiti wakaqualify World Cup. But walichapwa 1-0 na Scotland.
Only one.
Only one. Yeah, only 1-0. Big up Haiti. Yeah, so
Si tulirogwa ama? No, come. More like even like playing as a, you know that attacking football ile possession as in completed passes sijui haiko like Haiti ni country maybe hakuna scientist walikuwa wanasema imebakisha tu a few earthquakes ikuwe underwater yote. It's a failed state. You can classify it as that, eh? But this, somehow ama tu tunanitukua tu na kakalamiti kamoja ama
Ndi tuchanue.
I don't understand. Eh? Na nini sasa? Naitwaje? Morocco
Morocco,
pulled a stunner against Brazil.
darlings of Africa. Unajua kuna ile issue ya AFCON.
AFCON champions.
Kuna issue ya AFCON bado kuna watu wameiekelea kwa roho. Kuna watu wameishikilia. So si tunaajua watu jamani, aje ile mambo ya AFCON. Hiyo ni mambo yetu ya kindani. Tuishikilieni tu hapa. Nobody was killed, nobody got hurt. Apart from maybe psychologically kidogo, but hizo vitu ni za deal nazo, ni mambo yetu. Tusiende kuonyesha wazungu huko nje. Watu wale hatutaki ni watu wa South Africa. Au ndio tu World Cup hatuwataki mpaka watu treat na heshima, unaona. But Morocco tusupportini Morocco. Ile tuwachini tutadeal nayo the next AFCON kama watakuwa,
Hapa Nairobi.
cause pia nilisikia wakisema na usisahau pia the last time Morocco wakishindwa, walishindwa wapi?
So nani atakamna hiyo cup?
Si hapa Kenya. Any team from Morocco. Yeah, so tulinyosha Morocco. Yeah.
Ah, okay.
Chan.
Yeah.
Yeah. Chan si tulinyosha Morocco, brother.
Oh, 1-0.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So Morocco wanatambua Kenya. So we as Kenyans, na Kenyans unajua not
Oh. But that would be interesting next year. Sijui nani atabeba cup.
Si ni watu tumeheshimika Afrika.
Because nini, Senegal inakaa kuqualify na hizi raya pia football imeamka over the past few years, Morocco. So nani analeta hii cup ya AFCON?
Ngoja, wacha hiyo tutadeal nayo. Hiyo tutamaliza kindani. So Kenya, we should rally other Africans 'cause Kenya tukiongea tunasikizwa. Tusupportini Morocco. Morocco is a solid team. In fact, if you ask me, Morocco is one of the contenders wa hii title.
Because last time walifika semi.
Walifika semi.
The first African nation to
Exactly. And ukiangalia maplayer wao around the world, they have wale wanacheza any league wamekuwa very very consistent, eh? Wamekuwa very very consistent players. And I believe Hakimi at the moment is the best right back In the world.
in the world. Yes.
Wo boy anacheza ball, brother. Wo boy alifanya watu wa Brazil wakaka locals.
Wakaka ni kama wako favelas.
Niko ai Hakimi ana make runs juu, anacheza utafikiria Hakimi ni nini, attacking midfielder. Unaona, kumbe Hakimi ni right back. Boy anakimbia, boy anajituma. Kuna player mwingine nimesahau jina, kuna player mmoja alikuwa amelalisha. Hakimi ndo alikuwa anamcover. Huyo jamaa na energy, ananikumbusha Roberto Carlos. So kumbuka Roberto Carlos alikuwa anaweza make run, apige cross.
Anaweza make ana move overlapping.
Wakipatiwa na Exactly, wakipigwa counter unampata sharudi. Same kama Hakimi. Boy anacheza ball poa sana, excellent football. Walifanya Brazil kaka an ordinary team. And that's the mighty Brazilians, 5 times world champions. But Brazil pia huko kuna noma, kocha ameletewa noma. Wanasema unakumbuka hiyo nini yao ilileta issue? Hiyo selection.
Nini? Squad selection.
Ya hiyo squad selection ilikuwa ni kama baby no World Cup. Job yake imeisha. 'Cause kuna maplayer aliacha. Inasemekana pia ama player sasa wako timu ya Brazil ni masopi sopi, masoft soft. Ni watu ya kipango wale hawana anything ya ku really fight for. Unaona? So wanasema wana need pia ku get players wale wame grow up from the favelas. Players who want to, wale wako na something wanataka ku fight for.
To die for the team.
And kuna kitu wana aspire to have.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi na tumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Talking about dying for the team. Chu kama uliona clip fulani ya this, are you a fan of adrenaline sports?
Kuna moja nikisema sizi.
Apart from hii ingine ya Apart from hii ingine ya
Apart from hiyo, acha hiyo hiyo. Hiyo usiseme.
Ikifika hapo ma daredevil.
At even dare the devil.
Yes.
Kuja. Ndakupepeta ka ball.
So hiyo kuna hii sport inaitwa, of course there are these, kuna ziplining, bungee jumping. Ziplining can go wrong because ziplining is in your hook and then unaenda from one like cliff to the next attached to a rope, then una swing hapo. Kuna yenye I think ishaing'oka alafu nini participant akajipata uko down. So but sasa hii ya Brazil Ni bungee jumping yenye unarushwa from, is it from like a bridge hivi, and then you're tied kwa rope. So ikifika, this is the second time na nini naona accident through bungee jumping. So it's supposed to like bounce you up. Ile ni kama unaenda ku have impact na the ground, but then it just
Kurudisha juu.
Me at what point, unajua, as a billionaire, tuseme ama sahi, whatever you have, are you risking participating in such events?
Bro, mi nakwambia kuna mali tuliendaga Denmark inaitwa Tivoli. Tivoli ndio hiyo theme park. Iko na hizo ma roller zinaitwaje zote. Kuna hizo vitu mali adrenaline junkie akiingia na feel yuko loved, eh. Tuliingia moja. Ay, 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 nilikuwa na boy wangu GW, eh. Ah, la, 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 la. Ai, choma picha kidogo bro. Hizo vitu ni noma. Hizo vitu zitakuzoea ukiwa mtoi hicho. Ai, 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 ai.
So kwa hii video, the video talking about the lady in question alikuwa kwa bungee jumping, but kwa makosa yao they didn't realize at the point anarushwa alikuwa hakuwa attached to any rope. So aliruka no strings attached. Although it's sad. Check. Look ka sad.
Hapana, no strings attached.
And it's unfortunate ali lose life. So yeah.
Ah, serious. Ngoja, so ngoja, bungee jumping nishaziona, nazijua. Kuna ingine tu ka small time hapa Kenya mahali kwa bridge.
Hii ingine
But hiyo si yetu si refu. So unatingwa na karaba band. Then una jump.
Yeah, head first.
So what do you mean aliruka bila?
There was no rope attached. Hakuwa hooked. It's supposed to be hooked.
Rest in peace lady, but my condolences to the family, but what do you mean aliruka bila kamba?
Si alirushwa. You know you're thrown.
Ah.
Yeah.
Ngoja, alirushwa.
Yeah. Si unajua inakuanga, that's the thrill. Yeah, unajua unafaa kuwa, of course wanatafutanga ule mtu mwenye maybe ako afraid of heights and stuff like that, eh? So of course, nothing is going to happen, like it was so sad. Ile ingine yenye walikuwa wamereport before, I think tulibonga about it hapa some couple of years ago, hawakuwa wameestimate height ya rope, because inafaa, like if this is the ground, wameipima hadi hapa, then it just bounces you back up. Yani unanywes tu grau hivi, and then so that's the rush. I think rush inafaa kuwa activated up. Oh shit, I could have died. But sasa hii yalienda supposed to hiyo haku estimate kamba ilikuwa refu, so I think the ground was closer than they expected.
Akakuambia jamaa alikuwa anangoja imvute juu lakini sare hata alidai.
Yeah.
Ah, la, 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 la.
I think kwa hizo zote hii ndio mi ugoa kabisa. So yeah.
Ngoja, ngoja. Na hii walimtupaje? How?
Yeah, I think if it's the video here. Si unajua wanajaribu kuona like who's nani muoga kwa hii nini, wanataka kutest. Yeah, I think the whole nini za hizi adrenaline nini to get overcome your fears.
Overcoming fears. But hata si overcome hiyo tu blood pump kwa mwili. Ni kama ile ingine into roller coaster. Si kuna roller coaster ilikuwa majuzi juzi.
Yes.
Kwani walimrushaje? Na si kamba tu mtanaona ndio kamba imefungwa.
Sijui kama walikuwa zao. Yeah. So this is the video. Okay, now ni kama ako attached, ndio?
I don't know what happens now. Okay, ako attached hapo.
But huyu si yuko attached.
Let's see. Oh, it's this one.
Ala, huyu yuko attached.
Where you go?
Ala.
Ndio kamba yake.
Ay, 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 ay. Jo, hao watu walikuwa wametumia zile vitu Passaris alikuwa anasema.
The joints.
Hao walikuwa wanatumia joints.
Guy, it's so sad.
Sikudanganyi. Ay, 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 ay. Unajua wako operator wawili. Definitely mmoja wote ama mmoja anafaa confirm ka kamba iko tight. Damn.
Mimi by the time hata wananiinua, you just check.
Ay, ay, ay.
Huh? Sure. Yeah.
Hata we kuna tupwa, they always blame victim. So utakuwa radi hiyo kamba mmekaza vizuri.
So anafaa kuchajiwa with manslaughter.
Hiyo ni inaitwa criminal negligence. Cause mnafaa mkuwe na checks, eh?
No, tupo.
Yaani umebeba tu mtu mkamtupa tu.
Ka trash.
Ai, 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 ai.
Kaza damn.
Hiyo ni professional criminal negligence. Waku make simple checks. Kamba papa. Mmoja ana confirm kamba kimefungwa, mwingine ana confirm kama iko tight enough.
Yes.
So always hivyo, mmoja anafunga, mwingine ana confirm if it's tight enough. You'll never miss. Cause ule wa confirm kama iko tight atasema hujafunga kamba. Unaona? So lazima ifungwe. Hapo hapo ataenda tu na nomewa manslaughter.
Because the woman, shit, the woman, can you guess the age of the lady? 21.
Ah, la, la, la.
So nasema the tragic incident occurred on Saturday. The so-called Skeleton Bridge in Limeira in Sao Paulo, Brazil, where freighters fell approximately 130 feet. That's like 40 meters into a ravine after event staff allegedly failed to attach the required safety equipment. Damn.
Ndio hivyo jo. Walilalisha kwa job. Hiyo ni nomo atenda nayo.
Yeah. But from that kuna watu pia, I think hizi raundi za NBA zimekuwa na adrenaline yake. Which team were you support? Unajua nyinyi ndio mmefanya sasa nikuwe like a fan wa, mi nakuanga tu fan wa bake wa highlights because I enjoy the dunks, the three pointers. Hizo vitu zingine sasa like at these and these playoffs na nini. Yeah, so New York won.
New York won jo.
Spurs, of course. Spurs ndio Wembanyama, si ndio?
True.
Yeah, kulingana na story ya Zaka alinipatia ya Brunson, me just want Brunson now too, because nikiangalia age yake and maybe the other young superstar, I think he still has time. But naona ukinionyesha ati NY.
Mimi nataka tu kama kuna mtu yuko US, najua watu wetu wale wako US, kama Tanzania tu yo ngepa tu ya yo topa ya New York Knicks. Nashukuru. Though nilikuwa na support Spurs.
San Antonio.
San Antonio Spurs nilikuwa na support Wemby achukue. But both sides had stories. But hii story ya Knicks it's a bit deep kidogo shinda ya Spurs. Ilikuwaga tu ni Wemby achukue, then ikuwe ni phenomenal 7'4" Wemby, very young, amechukua. But for New York ina go deeper than watu wanafikiria. Kwa watu wana understand basketball, najua nashikanisha. Number one, the last time Knicks walibeba NBA ilikuwa ni 1953, 1973, so ni 53 years ago, unaona? Na watu wanafikiria significance kwa wapi? New York ndio home ya basketball, unaona? So Knicks kuichukua ni kaa imerudi home after all that time. And World Cup pia finali itachezwa New York.
So it's another significance pia ikiwa huko.
Oh. Okay.
And that's talking about the city. So tuende kwa some of their key fans. Kuna huu fan anaitwa gani, huu producer anaitwa nani? Spike Lee. Spike Lee alianza kusupport Exactly.
Wa Boys in the Hood.
One of prominent producers alianza kusupport Knicks 40 ni how long ago? Kitambo, ni around 33 ama 43 years ago ndi alianza kusupport New York Knicks. Hiyo maisha yake yote hawajaibeba. Ye na Mwaf same WhatsApp group. Vile Mwaf alikuwa amekawia bila kubeba Arsenali, akaintroduce Fruity kwa Arsenali.
Arsenali and Yeah.
Hizo miaka zote walikuwa hawajabeba, then this year akabeba.
Yes.
So Spike Lee na Mwaf same WhatsApp group. Na Spike Lee amekuwa New York Knicks every year anabuy season tickets, whether atattend ama attend, amenunua season mzima pap, so at least wame win. But now tuki go back now to the players, Jalen Brunson, huo boy ni boy mtrue sana. Hapo ndo tunaongea story about resilience, unaona, 'cause
He was their key player.
he was a key player. Na ukiingia kwa NBA hayuko mentioned anywhere. Utaongea juu about kina Kevin Durant, kina Antman, kina Edwards, unajua, Dwayne Wade, but hata wachana na Dwayne Wade na Kobe waliretire, hata wale wakuwa wanacheza sahii, ukiongea about current top players, Steph Curry, LeBron, ukiangalia hiyo squad yote ilienda Olympics, unani top names, alafu ni wale wakuenda Olympics but bado ni majina.
Dwayne Wade, Kobe. Kina Steph Curry.
Jalen Brunson bado hayuko hapo. Then amekam ye pamoja na kuna maboi wawili alikuwaga nao kole, wako tu same team, ndo amekam wakalift hiyo kitu. Story yake ni story, budake alikuwa analemewa kidogo mpaka akachujwa Phillies. Brunson alisema lazima atakuwa nanyosha hiyo Phillies. Hata this year wameichapa, not hard feelings, wakichapa clean, wakaipiga clean out.
No hard feeling. Ama lots of feelings.
Alafu guess what, budake ndio assistant coach wake wa New York Knicks. So amepata double revenge.
It's an emotional win.
Very emotional. Alafu pia Jalen si mtall, ni
Yeah, kwa nini kwa yeah, ni hizo ma height za Steph, because Steph pia it's not there.
is not tall. Jalen ni more like mimi tu, ni mshort kwa NBA ni mshort. That's why kuna team hata ilikuwa inamtaka, walikuwa wanasema that short player. Hata nani ni mrefu kidogo kumshinda Steph. Watu walikuwa mtaki ati wanasema ni mshort, but jamaa alifanya homework yake, budake alimpigishaga zoezi noma na
I'm sure how to use his height to his advantage.
height. Yeah, exactly. Na amekam through. Jamaa pia alikataga salary yake na $100 million. Yes, alikata mshahara yake na $100 million.
So it's not only his height that was short.
Ndio accommodate players wale alikuwa anataka, na kagetao majamaa pap, na ndio amebeba nayo title. Very modest player, very disciplined, hard worker, na ika pay off for the Knicks.
Yeah.
Yep.
Okay. Damn. But away from still in the court, eh? Kuna clip kunanyonyesha ya UFC.
Yep.
Where was this taking place? Because it was the utterances made after the nini.
UFC ilikuwa noma.
Nakwambia sisi sasa I think watu wa 90s, early 90s, they can come for me if I'm wrong, but sisi we didn't grow up as fans of, maybe I don't know if it's the hood, but boxing, hizo contact sports sana sana, hizo ma martial arts na nini, boxing, bake na nini, boxing na let me pick those two. Utapata they are not popular amongst generation yetu yeah, sasa millennials were between 90 to maybe 95. So that's why hata hizi vitu kaa UFC na nini naonanga mko very enthusiastic na Mwaf na I think Richi na yeah, I think nyinyi.
But nikiangalia tena mjachana in the same age bracket.
No, but kuna mali hapo ilipotea, but so unaona tena zimekam zikarudi.
Zimekam zikarudi.
So unakaa boki Kenya sasa inakuwa big thing. UFC pia sai Kenya ndimekam kuanza. Si UFC but hizo mixed martial arts. Kuna mahali watu walikam wanafundisha hiyo the Brazilian Jiu-Jitsu. Kuna watu wamefungua academy mahali hapa area za ni Gigiri ama ni West. Na mahali hapa Muthaiga. So unaona ni vitu zinaanza kucatch up. Ukienda mashule mob hizo ma self defense classes, martial arts zinaanza kupick up. So ni vitu zimemake resurgence. Especially pia hii CBC inasaidia.
Okay.
Imerudisha vitu. Kuna mali hapo zilipoteaga. But sasa inakam UFC pia imegrow. Imegrow sana US. In fact hii competition ilikuwa weekend. Ilikuwa ni the largest UFC event ever. Ilikuwa State House, at State House, White House.
White House.
Ilikuwa inaitwa UFC 250 kucelebrate America nini.
At 250 years.
Exactly. So Trump alikuwa ameorganize ikuwa huko. Hii ndio kitu ule boy wako alikuwa anataka ifanyike State House.
No, so si ndio tulimnyima, tulimkazia nyota.
Bro, lakini siko baba, but
A political landscape ya Kenya at the moment.
hata si political landscape. Hii ilikuwa ni maboi wawili. These are not even professional boxers.
So this one was a professional.
Bro, hii ilikuwa ni cream.
Okay, unajua kita kuguza Trump hapo, you know anything inaweza.
Trump, exactly. The only person akufight you fight ni Jon Jones. Yeah, na vile alijamshana nu mdosi wa UFC. Mdosi wa UFC alikata kumpatia card. But everyone else alikuwa. Wale wa Brazilian walikuwa. Ilikuwa top notch, very big. Though kuna watu wengi walilose, wale watu walikuwa na fikiri wata nini? Wata win. Alafu coincidentally fight zote zilikuwa ni KO, knockout.
Technical.
Zote. Zote for the first time. Hakuna hata fight moja ati mtu aliwin by unanimous decision. Zote zilikuwa ni ma KO. So na kama ule kuna boy wetu Alex Pereira alichapwa na ule Mfaransa. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa hiyo ndio Alex Pereira bro ni jina kubwa.
Hata siwajui hao watu. Mi najua only one US ni UFC fighter na nikimuona natembea mbali.
UFC. Mgani? Mgani?
Naitwa Amanda Nunes. Hey.
Ay, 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 ay. Ah, la, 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 la.
Huyo nilichukua jina nikairubber stamp. May our paths never cross.
Vile alinyosha ule demu wa WWE.
We akumnyo alimdisfigure. Alimdisfigure. Like that's a man, man. What? Sawa, niko sure hata akaingia hapa kuna watu wanaenda KO
Yao ni wanaume brother.
juu yake. Pia yeye ni. So back to this clip yenye ulinionyesha. What was happening? Because ndio niambie, I thought it was just a event ya rednecks and such utterances. Mimi, of course, I wasn't surprised coming from fala ka hiyo.
No, hii match ilikuwa, hizi match zilikuwa poa. Match zilikuwa bigi. So kuna jamaa kwanza ya Alex Pereira na Mfaransa again. Alex Pereira unajua alikuwaga ame move up mpaka heavyweight. Na ni jamaa is very good. But alilose na but watu wanasema okay he lost, but huyo jamaa pia alimpiga maelbow za behind the head, which ref hakuona, though ref is the most professional ref, top notch kwa UFC. But pia alido a lot nda move up your weight. Ni ule jamaa mwingine ni natural weight yake, so he live on to fight another day. But kuna jamaa after kuwin ndo alianza kuropokwa ovyo ovyo hapo. Kwa speech yake akisema, and remember Michelle Obama is a man.
So nataka fight naye hapa. No. So that's after the win.
After the win.
Where do you think they stick with that, ama?
Because it's these allegations, they just come in. I thought maybe after they leave the administration, like, then she's a beautiful black woman.
Ndio hivyo.
Eh? Tena nini hizi ma UFC sasa. So, and place anasema hivyo, not a regular sijui nini. It's
It's a place that
na utakuwa sitakuwa surprised that yuko cancelled.
hiyo jamaa, the place was filled to capacity. Ilikuwa ni huge, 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 huge. Watu walikuwa wameshona. Na iko White House. Trump yuko hapo. Definitely other state officials pia wako hapo. Jamaa tu akasema, "And remember, Michelle Obama a man."
He's a man.
So unashindwa hiyo eti imetokea wapi? Hata ilikuta watu off guard.
Yeah, like, are you fighting other things apart from you're fighting demons as well? But unajuanga watu wanasemanga hivyo ndio wanakuanga kwa closet. They say what they want to think. Ni kama udisha na miushuta vibaya na umeshiba. As in vitu zenye maybe ziko totally unrelated with what you've achieved. That was nini. But tukitoka hapo, tuingie UK. So kuna report ilitoka ni jana, wameban social media use for persons under the age of 16. This follows after Australia did it. Are you aware? I think Australia ndio walikuwa wa kwanza.
Kwanza, okay.
Yes. So do you support this? Do you have social media users in your house who are under the age of 16?
Yes. It's dangerous. It's though kuna hizi wagana apparently unakaa TikTok, kuna TikTok Lite ile, then kuna hizi ukieka age then inawaletea age relevant content. But tumeoni dunia vile iko sahii, even what is that age relevant content? Juu kama wanaletewa vitu za the alphabet hapo, kuna vitu wanaletewa unashindwa ai. Hata si tumekam kuona kuna vitu zilikuwa zinaekwa kwa zile macartoon channels na si vitu zinago na culture yetu na what we are, unaona. So it's a conversation that goes now to individual families, eh? Because social media even na sisi inataka great responsibility kumaneuver through. So imagine now manda mama juveniles au manda 18, na ndio reason ya saa zingine wanakama wanafanya vitu hazieleweki juu influence wanapata online. Juu kama grown ups wenyewe kuna wale inawalemea. How many people do we know wale walicommit suicide after encounters wamekuwa nazo kwa social media? Unaona, abuse in all forms, exploitation in all forms. There's so much that inaendelea kwa social media, recruitment kwa so many different things, radicalization, unaona, kukua drug mules. There's so many evils zile zina go down kwa social media. So ukiniuliza if I was to be asked between banning it for them or keeping it, minda I'll go with
You need to say ban.
'cause hata tukisema controlling it for them, kwa saa zile una, let's say unaingia X, kuna mahali kuuliza age, so unaeka tu age yote, yeah. Si zote mnaweza tu isomeni adult, but you are a minor. Na so hapa ndo kuna kitu parental controls, but how sure you are as a parent that utacontrol kila kitu? Alafu unaweza kuwa na mtoi mzuri tu anafanya kila kitu by the book, and then all of a sudden mtu amtumie kitu something.
'Cause sasa now hizo sides, eh?
Yeah.
Hizi raya za mapiwad, eh? Naziupenda watoi. I think that's the scare.
'Cause ni kibao. Unaona, if stinks all the way to even ile nyumba nyeupe. Pia kuna allegation, like ukiangalia even the Epstein files, and that was before like sahi social media. Imagine the damage they could have done. Like kama angepata hizi like this platform and no, it's easier to get them. Plus pia wanakuwa radicalized, vile umesema pia about culture. You're not sure, like even the suggestions, like unaona maybe if you like something, now starts to feed you this. And the question is, mimi na tuko hapa, like, but najua there are gadgets in my house. Siku hizi unajua, I think most of the jobs sahi, hata kama nini, they take time na nini, you in multiple places. And umeachia another parent, which is a software. Even the games, kuna game hata ilikuwa ni Roblox or something.
Roblox, eh.
Roblox. I don't even know, but niliangalia, I had to check devices kuangalia if there's something like that.
Roblox iko hata nani wangu sanongo alikuwa ni play, but juzi nimuuliza akaniambia alitoa. Hata nikaangalia nini anacheza saa akanionyesha. So there's a lot of good, but also there's so much damaging stuff online, which is a traumatizing mtoi na siwai recover. Huko ndo anaweza pata kuna mtoi nakumbuka ilikuwa ni UK. UK kwanza ina maexample mob. Aliekaga picha yake. So watu walimtroll, alitukanwa, alitukanwa, akacommit suicide. So there's a lot that can be good, but also there's so much that can be bad. 'Cause hapo pia ndio wanaume wataki kujua. Watu wana tu mtoi, alafu vile algorithm kuletea ma watu. Hata kuna mtu tu anaweza kuwa na adui yako, but one tu mdota wako hapo na aanze kumbefriend, aanze kumwambia vitu, then ikuwe ni siri. Wewe ukienda kulala hujui mtoi kwa bedroom amejifungia chini ya blanketi na simu. There's access to so much in a discreet way, ila hata mzazi atashindwa kujua. Alafu tena simu inakuja inakuwa ndo best friend yao majuveniles. Hana time na watu wengine. So akiye bora simu iko charged, wifi iko poa, mtu yuko fit. But then so unaona huku
Mi waga na policy, siwezi sikiza vitu with headphones. I know there's the joy of that, but you'd rather make noise for me. Mpaka nikuwe disturbed, I check. Kuna hizi like hizi ma shorts, YouTube shorts. Unajua ni kidogo kidogo, but unapata 3 4 after 3 4, ukipita post kama tatu hivi, pata ingine ni zingine mpaka zina make kids, if you don't like this, you don't like your parents. I don't know if you come across such a thing. Like this, if you really love your parents, sijui nimwambia like, I don't want to see this. You don't even to be told, don't need to be told by someone ama by something that I'm not going to love you or anything, because sasa next unajua akishaanza kuclick ama I watch for long, next atawatch kitu ingine like this, itaanza kumcontrol mpaka atafeel. But that's not the way. Si hizo vitu nini, like even predatory na nini, but unapata ako more controlled by another thing other than whatever nini. Na unajua ikiwa kwa mtoi, it's damaging.
Yeah.
Unapataga mtoi ako glued kwa TV, you think analike hiyo kitu, but he feels like if he does not watch this, he's controlled. If he does not watch this, hapendi wazazi wao. Unajua watoi, it doesn't take much. But oh, so he likes this, so what do you do? Unamwachanga tu hiyo, unamwekea hizo shots, unapata mtoi ashakuwa kizombi fulani.
Very true.
Yeah, so Kenya tunafaa kuiweka what?
'Cause unajua shida huku pia tuko na issues na ma middle class kwanza. Wale utaka kuna vile behavior ingine wa weird, unataka mtoi wako unamwachilia everything na ukifikiria it's fashionable, eh? Kumbe unamdestroy. Hao ndo watu wale ufeel mtoi, unajua kuna mtu anaweza stand up for right yake, Na stand up for something, na kuna mtu indisciplined. So middle class wengi wajuagi kucut between the two. Utapata mtu ni indisciplined, yeye anaona that's how he's supposed to be, unaona? But hizo za simu, kuna watu sneak vitu. You never know, na hata na mabeshte zake, you don't know what they're talking about, unaona? So I think now me much control is better than taking it out completely, but a lot of control, like so much control such that simu yake iko 100% connected na ya parent, so that any website akifungua itaonyesha. Na usilete mambo ya privacy hizi tunaletewa privacy. Mtu akicome of age pia there's some level of privacy inahitajika, but hizo za online, 'cause hapo online anaweza kuwa associated na vitu hazitakikani. But yeah, there should be a lot of minage for a lot of control, a lot of it, unaona?
Yeah, pia tukistick na UK, kumeniambia kuna ka, is it a disaster on the loose?
Yeah.
A venerium. Not just predators. Huko, eh? What is happening after Tivoli? Unajua hizo ni ma Europe.
Hey.
Naambia ni adrenaline.
Hey.
Eh.
I don't know what's happening with these guys, eh? Kwanza UK. Watu, I thought hata population yao, population growth huko iko chini, eh? Iko even pushed sana na ma immigrants. But for a reason ma STI huko zimekuwa ngori. Wanakula ma STI.
But unajua watu hufikiria maybe hizi some of these diseases they African. So unaweza pata hata jamaa ameenda tu huko anaona white meat, anaona it's clean. Kumbe ni you're walking straight into a sewer.
Kwanza ukiingia bila kitu. Unaingia direct kwa sewer.
Without papers. Without proper documentation.
Ay, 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 ay.
Watu sao, I think they are more nastier than, because movies imitate real life. Na pale hata nikiwatch kuondoana tu miona ni kuvua katembee. Kuvua katembee kwa rodi wapi nini. Unajua sisi ni isipokuwa tu mi ngori yangu ile ya public indecency. Africans are decent about it. Kuna nyata uzima stima nini like ni kuguzisha tu, but they are more kinky. I think the kinky is the word. Kinky is the word. Sasa hata tunafaa kuona hata these Africans wenye huwa attend hizi ma G8 summit. Yeah.
Ukienda huko
Jo pale ni urine test.
either you abstain ama ubebe makondiko.
Ukirudi huko. Yeah. So how do you survive there?
Yeah. Ay, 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 ay. Why me? Mbona tusiongee about Mwafrika China? Yana survive aje kwanza?
Huko ni Asia.
Ama huko hakuna STIs?
Yeah, huko hakuna.
Kuna discipline huko.
Eh?
Ay, ay, ay.
Huko ni kwa nyongetsu sayansi tembee.
Uko na nyongitsu, nyongistan.
Yeah.
Huko Europe juu ukitaka advantage, eh? Ukitaka kusurvive poa Europe, usicontract hizo ma STI, enda siku ya winter.
What up? Mm-hmm.
Winter unajua baridi ile iko huko. Hata most of the time unajua tu fikiria kwa baridi ndo watu huondoana sana. But waga ni opposite. Kwa baridi unataka tu ujifunike na tu duvet hapo na kahawa yako, watch tu movie hapo. Hata ukiwa na partner tu mnataka tu mmecuddle hapo, mmechill. So unaenda winter. Winter pia huko waga walami waga moody. Mpaka una worry.
Okay.
Au waga moody huko ni mood, so wamejam saa zote hatuwezi katiana.
Waga ni gloomy huko and doom. So winter ndo the best time. Hata watu unfriendly ka kitu ingine. So ukiendaga ukizoea kwenda winter ni kazi. Mtu atakapige job haraka, arudi home kwa heater, atulie.
That's where Robo comes in.
But ukienda summer, summer ni ngori, brother. Summer ndo zile dress za madem zinaitwagaje?
Ni sunny dress ama.
Sani vitu tudogo tudogo. Alala. Na huku ndo everywhere. Huko ukienda tu winter, ukienda summer ni ma white meat unaona. Ukienda winter wamelea manguo. Hatuna shindwa huku watu za saa ngapi ama nini inaendelea. But summer, ay, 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 ay. Summer ukienda tu ni ma white meat unaona huko. Summer ukienda everyone is so happy. Everybody is so giving.
Ndio Robo pia anapiga masamana.
Hapa cha. Huko ukienda tu ni ma walking, the erect man alikuwa anaitwaje, homo?
Homo erectus.
Summer wanoma.
Ana roam free huko.
Una roam free. Si ndio maana hizo maugonjwa mingi summer huko. So the best time vile mu avoid, mu target kwenda winter. That's why I keep it safe. Ko Europe, avoid STIs.
'Cause hata kukatoa nje. Kukatoa nje kanachapona baridi unarudi back to your senses.
Ukitoa tu short hivi baridi ile nasikia ice nikienda kukata.
Yeah.
Unajitupa tena kwa duvet.
Okay.
But STIs zimekuwa mob Europe. Kwa hivyo kuna travel around Europe, hiyo ni warning, tume heads up tumekupatia, especially UK.
Sana sana ni, yeah, especially this time, eh?
STIs.
'Cause ni summer.
Ni summer. STIs ni mingi sana.
Summer banizo huko they come at a cost. At a cost. So yeah. We ended at that. Keep safe.
Yeah, keep safe.
Stay vigilant. In case.
Stay out of prison.
Stay out of prison.
Kwanza kuna message kwa kama ushaienda prison, kama ndrendende hivi, kama ushafungwa, nishtue then tuone tunaweza kuinvite hapa utupatie story yako.
Yes, of course, of course.
Alafu encourage Ian, umotivate Ian, ndio mwambie pale mali alifika police station ni step 1. Umwambie bado kuna remand, alafu ndio ufungwe sasa. So kama uyapitia hiyo yote ni uka reform.
Yeah.
Importantly ni ku reform. Juu mimi ndakushika.
Saa hii ningekuwa ninaambiwa unaitikia mashtaka ama unazidi kukataa. Alafu pale unajua, hey, zile machache ziko hapo unajiangalia uko like, hey, how fast?
Uliiba simu yako.
Imagine.
Hiyo simu ukapeleka wapi?
Nimeibiwa simu na niko ndani.
Yeah?
But sasa kitu fulani nilikuwa naambia watu walikuwa niuliza ni iPhone hapana. Ah.
Hello,
Kwa nauliza ni iPhone hapana. Ah.
Kasi iPhone kaa nje.
Hakuna mtu ako na shughuli, wengine hata ana hang up. But yeah, imekuwa ni episode 677.
677. Alafu kuna kitu kwa kupata. Unakumbuka hiyo tukiongea mambo ya juveniles na social media?
Yes.
Kuna hii chuo inaitwa Tenri.
Oh yeah.
Wamekuwa kufanya election yao. Niko invested jo kwa hiyo election campaign, niko hapo, mimi niko team Alo Alo. Ndio na wish akina kuna Nevina, Demon to Nevina, ko true. Kuna Kingsley. Kingsley ndo incumbent. Alafu kuna ude mwingine mdogo anaitwa
Na Kingsley na kona good characters ama ni?
No, Kingsley si ndo huyu wa anapiga kampeni alafu nasikia pangeni line.
Oh, aha. Wa status quo.
Alo Alo anaitwa Brandon.
Oh, Brandon sasa ni yeye.
Brandon sasa ndo senior goon wa team Alan. Alan Pizza is a good guy. Ukimwona tu akitu tutui tunanibamba mbaya.
Yeah, naonanga uki nini?
But hiyo ni such a good, sijui kama ni election niliona mpaka watu wa IEBC huko.
Cheki cheki.
So I hope ni kama ni election shule, it's something that ina develop watu vizuri sana. But to me I can also take it as political satire. Hawa watu hiyo wanatuenjoy sisi adults, mablanda zile sikufanya.
Si ndio wanasema na sisi ndio tunafaa kuwa vioo vya jamii yao ndio sasa na Wanajaribu kurekebisha mienendo.
Exactly. Kurekebisha. It's such a
Yes. Like we know what you're supposed to do. Like for ethics, we take kids to school and maybe to these places of worship to be able to distinguish good and bad. But ikifika sisi time yetu ya elections, tukiangalia tu hapa, we just make bad choices.
True.
Yes. So wakatukalisha chini kule that unashindanga ukikemea mtu kwa TV, kwa social media, kwa gazeti, kila mahali. But at the end of the day is your preferred choice. So of course whatever they are doing, yes, it's a nini kulingana na what the snippets of zile vitu ni show, but it's not for them, it's for us.
True.
They're doing it for us, and I think we can learn something from them.
We can learn a lot from them. Watu hii whoever alienda hapo, kama ni mwalimu ameenda niyo idea kitu kaa hiyo, and then ina show the what mu complain sana about shule, watu endaga tu kusoma. It doesn't mold you for what is coming out. Unatoka tu academically gifted, but huku nje unakam kukwama, unaona? So na unafuata tu zile rules za ulizaliwa, ukaenda shule, ukasoma, ukapita, ukamaliza, ukapata kazi, ukafanya, ukaretire, ukakufa, nothing else. But ukiona activities zinaenda hii shule, zinakuonyesha other value addition za shule, 'cause hizi skit, it's not only about education, but wanakuonyesha it's not only about voting, it's the processes, the campaigns, the laughter, the manipulation, the selection of running mate, the selection of the cabinet.
The manipulation.
There's so much joy and fun mpaka watu wanajiuliza hawa watu hii husoma saa ngapi? Unaambia watu wako na enough time ya kusoma na still they have time for this, because si vitu zina take a lot, but ni vitu pia zina prepare for life outside huko.
Yes.
It's really ni interesting na ni fun na ni exciting. Ukiingia tu online, especially TikTok, unangoja kuona clip gani na ina come next, na watu wamedo campaign zao poa sana. It's such a lovely thing coming from them.
Yeah.
I hope another school will learn or pick up something different. Shida ya Kenya waga ni kucopy paste, but some people can come up with something else from their school, wakwe tu creative nayo, then we push something nice.
Yeah. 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 Sawa, sawa. Yeah. So imekuwa ni episode 677. Thank you. Tukimalizia tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko Nini.
Iko Nini.